Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi wa Kimara King'ong'o wilayani Ubungo mkoani Dar es Salaam wamelalamikia ubovu barabara hiyo inayowasumbua kwa muda mrefu. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa barabara hiyo imekuwa ikisababisha msongamano na kuharibu vyombo vyao vya moto.
Bwana, hii njia bwana changamoto sana kutokana na mazingira ya hali ya hewa, yaani mvua kwamba imenyesha siku moja tu jana, lakini mazingira ndo kama hivi hapa tunavyoona. Hasa sisi watu wa magari tunapata shida sana kutokana na mazingira kama haya. Alafu msongamano unazidi kuwa mkubwa kutokana na dimbwi moja linasababisha gari mbili tatu kuwa foleni, mwisho wa siku mazingira kidogo yanakuwa changamoto.
Ni kwamba barabara kwanza ni mbovu, ina madimbwi, afu dakika ya mwisho hapa magari msongamano unakuwa mkubwa. Kwa hiyo magari yanakuwa kazi kupishana, bajaji nazo na barabara ilivyokuwa mbovu. Kwa hiyo shida ni kwamba serikali yetu inatakiwa ituangalizie sasa, mwenyekiti atuangalizie sana ile swala, hata waweke vifusi, kwa sababu madimbwi yanazidi kuwa makubwa, yanazidi kuchimbika, mvua zinazidi kunyesha, madimbwi yanazidi kuwa makubwa.
Hivi barabara ipo muda tu na matengenezo hamna yoyote ya kutengeneza hii barabara, na sijajua wana lengo gani hadi saa hizi.
Tuendelee na Kurasa. Ugumu wa maisha uliokuwa ukiwakabili wananchi mkoani Njombe umeanza kupata unafuu baada ya kuanzishwa viwanda vya kuchakata parachichi. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kwamba jitihada za kuongeza wawekezaji mkoani Njombe zimezaa matunda kwa kutoa ajira nyingi kwa vijana na kusaidia soko la matunda kwa wakulima.
Kwa kweli kampuni hii kwa sisi vijana imetusaidia kwa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kutupunguzia ugumu wa maisha.
Pamoja na kuwa tunawapokea hawa wawekezaji wa viwanda vya kuchakata mafuta ili kusiwe na parachichi inayobaki shambani kwa mkulima. Na bei zilizopo sasa hivi, kimsingi niseme kama mkulima ukitaka kuboresha mazao yako vizuri sana, bado hazijawa nzuri sana. Tunatamani zifike kwenye 2500 3000.
Ambazo nimezikuta kwamba wakulima wengi tunachuma parachichi ambazo ni undersize, kitu ambacho kinapelekea kama kampuni ya Avo Africa kupata hasara pia.
Mkuu wa wilaya ya Njombe amesema asasi za wakulima na vyama vya ushirika vya wakulima vinatija, kwani uhakika wa kupata elimu ya uzalishaji bora ni rahisi kwao.
Kuwa na parachichi ya kutupa sasa. Kila parachichi itakuwa ina thamani yake. Kwa hakuna parachichi itakayotupwa shambani, hakuna parachichi itakayotupwa kiwandani. Kwa hiyo itakuja kuletwa hapa kwa ajili ya kusagwa na kwa ajili ya mafuta. Kwa hiyo hii sasa inaenda kuwa mkombozi wa parachichi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Makondakta wa daladala mkoani Dar es Salaam wamekubali kuwa hali ya usafi na unadhifu wa nguo zao haujaimarika kama wanavyolalamikiwa na abiria kutokana na hulka ya usafi kuwa sio kipaumbele cha kila kondakta. Wakiongea na Kurasa, baadhi yao wamekiri kuwa bado ni wachafu na wanahitaji kurekebisha, huku wengine wakisema kuna wachache ambao wamejirekebisha na kuwa wasafi.
Unakuta sometimes unakuta conductor hapo unakuta nguo chafu, yani kiasi kwamba unakuta nguo chafu hata kwenye kokota nauli nako kuna baadhi ya abiria nao nawakera vile vile. Kuna kama umevaa minguo ya ajabu ajabu hivi, minguo michafu, unakuwa unawakera, sema abiria nao wanashindwa kusema. Sometimes unakuta unaingia unakuta nauli hadi abiria anakukwepa. Inakuwa sio vizuri, haipendezi.
Uniform inategemea na wewe mwenyewe binafsi. Swala la usafi, kwanza uniform zenyewe wanazotoa wanakuwa kitambaa sio active, hakiko sawa. Lakini kama kondakta au dereva unajitambua vizuri, unaweza ukashona suti zako na ukakaa sawa.
Sasa hivi kidogo wanajielewa. Kuna mama mmoja anafuaga fuaga nguo usiku hapo, kwa hiyo waga wanampa. Kutokana na nguo zenyewe hizi zinashika uchafu, zinashika jasho, kwa mtu akipita nanuka, kitu kama hicho.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.